Ufalme wa Mungu duniani. Na anasema mamlaka niliyokupa ni ufunguo. Utafungua na utafunga. Maana yake nini? Kama mimi nimekuja kuwakilisha ufalme wa Mungu duniani, nikapewa na mamlaka, sitakiwi kuruhusu ufalme wa giza unisumbue. Na ukinisumbua lazima niupe tangazo kwamba nimepewa usimamizi wa kufunga na kufungua. Maana yake kwa njia nyingine, wewe ni mlinzi wa ufalme wa Mungu. Wangapi ofisini wao wanaachiwa ufunguo? Muko? Piga makofi. Asante sana. Ofisi yako ikiingiliwa, nani wao wa kwanza kukamatwa? Vizuri sana, piga makofi. Maana umeitambua haki yako katika kuhukumiwa kwako. Mtu wa kwanza kuhukumiwa aliye na ufunguo. Na hivyo hivyo watu wa kwanza kuhukumiwa ni waliopewa ufunguo. Watahukumiwa kisawasawa. Kwa nini wamepewa alafu watumii kulingana na jinsi walivyopewa? Ukipewa ufunguo, wewe unasimamia lango la ulinzi wa Mungu duniani. Wewe unasimamia mamlaka ya Mungu duniani. Manake uko juu ya utawala wote wa vitu vilivyoko ndani ya huo ufunguo, ndani ya hivyo ulivyovifunga. Manake mali zote zilizoko ndani ya ile ofisi ulioifunga ziko ndani ya uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni ishara ya watu wa Mungu kumiliki ufalme wa giza, kutawala ndani ya ufalme wa dunia, lakini ukiwa na mamlaka ya kimungu. Lakini hii inaonyesha kutiisha kila mamlaka ijiinuayo kinyume na ufalme wa Mungu. Sasa leo baada ya kutiisha, badala ya kutiisha, leo watu ndo wanautoa ufalme wa giza ufanye kazi ndani ya ufalme wa Mungu. Watu wamefanya mpaka vigoda leo, magodoro, makapeti. Eti hata Yesu unajua alipita kwenye kanga, alipita kwenye kanga, alipita kwenye watu. Yesu alipita juu ya watu. Alipita kwenye kanga. Alipita wapi Yesu? Alitandikwa nini Yesu akapita? Wakati Yesu anaingia wapi Yerusalemu? Alitandikiwa nini? Alitandikiwa nguo. Basi leo watu ndo wanatandika kama vile huyu kaka ni mlaze hapa, watumishi wote ni walaze hapa. Sasa mtumishi anataka kupita, napita juu ya watu na watesa watu ambao Yesu aliwafia. Una huruma. Sijakaa vizuri tu hapo, hata akili situmii kwamba hawa watu nikiwaangusha wamekaa kwenye mabenchi, haya mabenchi yatawaumiza, yatawatoa macho. Mnataka miujiza? Tunaitaka. Hawa ni watu waliopewa ufunguo, ni watu waliopewa mamlaka, lakini wanaulizwa mnataka miujiza. Wa wapi tena wakati mimi ninayo? Mimi ndo nawakilisha kanisa. Unani ya nini tena? Kaa vizuri sasa. Ni muda wa kunani. Akifanya hivi, akifanya hivi, nyinyi wote huku ni piritikitiki, pirikitikiti. Hata jui hawa watu kwanza wamevaa very smart. Hapa kuna wanawake wengine watanguka vibaya, yamkini hapa kuna mama wajawazito watanguka vibaya, hapa kuna watoto wengine wataumia. Akili hakuna. Nini kazi ya shetani? Ni kuua, kuharibu na